Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ndugu zangu wote mlio katika meza kuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ninayemwakilisha hapa, naomba nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika hafla hii ya uzinduzi wa operesheni maalum ya kukamilisha uwekaji wa anwani za makazi nchini. Kipekee kabisa niendelee kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutuamini mimi na Mheshimiwa Waziri wangu Dr. Mabula kutupa kazi ya kusimamia sekta ya ardhi, na niendelee kukupongeza kwa dhati kwa jinsi ambavyo unaendelea kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni mdau muhimu katika utekelezaji wa mfumo wa anwani ya makazi, ikizingatiwa kuwa anwani za makazi zinahusisha masuala ya ardhi ikiwemo viwanja, majengo ambayo wizara yangu inasimamia. Kwa kuzingatia hilo, nitumie fursa hii kukupongeza na kuishukuru sana Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na Wizara ya Ardhi katika kutekeleza mfumo huu. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa mfumo huu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ina jukumu kubwa la kuandaa ramani ya kidigitali ambazo zitatumika kama ramani za msingi katika utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Pamoja na faida ya kitakwimu inayopatikana katika zoezi hili, lengo la kuandaa ramani za kidigitali ni kurahisisha upatikanaji wa taarifa sahihi za ardhi ambazo ni muhimu na zenye kujenga msingi wa anwani ya makazi zinazotolewa, na katika kutekeleza maoni yako ya kupima, kupanga na kurasimisha ardhi ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, wote tunafahamu kuwa utekelezaji wa mfumo huu unatakiwa kukamilika kabla ya mwezi Mei 2022. Na katika kufanikisha hilo, wataalamu wa wizara yangu wanaendelea kutekeleza kazi ya kubadilisha ramani kutoka katika mfumo wa kianalogia na kuziweka katika mfumo wa kidigitali, kutambua maeneo ambayo hayajapimwa, kuandaa ramani ya mipaka ya kiutawala katika halmashauri mbalimbali nchini mwetu. Taarifa nilizonazo hadi sasa, Mheshimiwa Rais, zoezi limekamilika katika halmashauri 38 kwa kutumia pesa zilizotengwa kwa ajili ya zoezi la anwani ya makazi zinazotolewa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais, aidha tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunakamilisha zoezi hili ndani ya muda ili kuwezesha utoaji wa anwani ya makazi. Kama wizara tutanufaika sana na taarifa zinazokusanywa katika mfumo wa anwani za makazi kutokana na kutumia taarifa hizo katika kuhakikisha na kuboresha taarifa zilizopo katika mifumo ya usimamizi wa ardhi na kuimarisha ukusanyaji wa mapato yanayotokana na sekta ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuboresha utoaji wa huduma ya ardhi kwa kutumia anwani za makazi. Mheshimiwa Rais, zoezi hili la kubadilisha ramani kutoka kwenye mfumo wa kianalogia kwenda kidigitali lilianza katika halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dodoma. Aidha, limefanyika pia katika halmashauri nyingine 38 katika mikoa ya Tabora, Kagera, Tanga na Mbeya kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Iwapo zoezi hili likifanyika kikamilifu nchi nzima, itawezesha Wizara ya Ardhi kuongeza uwezo wa kusimamia uendelezaji wa miji, kuwezesha utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa njia ya kidigitali, kwani ramani zote za mipango miji na upimaji nchini zitakuwa katika mfumo wa kidigitali zikibainisha kila kiwanja au mashamba na matumizi yake. Ulinganifu wa takwimu utaiwezesha wizara kutoa huduma bora zaidi, kusimamia upatikanaji wa taarifa za wamiliki wa ardhi nchini kupitia mfumo unganishi wa ILMIS ambao utawezesha kusambazwa nchi nzima. Mheshimiwa Rais, ukamilikaji wa mfumo huu utawezesha pia na kurahisisha utambuzi wa maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya uwekezaji na shughuli mbalimbali ikiwemo maeneo ya makazi, mashamba na maeneo ya kufugia pia, ikiwemo pia na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Rais, nirudie tena mbele yako na hasa kuhakikishia wakuu wa mikoa na wageni wote waalikwa na Watanzania wenzetu wanaotusikiliza na kututazama utayari wa wizara yangu kuendelea kufanya kazi nanyi na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 inatekelezeka Na zoezi hili la upangaji wa anwani za makazi linafanikiwa ikiwa pamoja na maono yako ambayo na maelekezo yako uliotuelekeza tunayafanyia kazi kwa vitendo. Mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba kuhitimisha kwa kutoa salamu za shukurani kutoka kwa wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kuendelea kutekeleza maelekezo yako kwa vitendo, ikiwa mojawapo ni kuwatendea haki wananchi na kuboresha utendaji wa kazi zetu. Kipekee napenda kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Ardhi iko tayari kutekeleza zoezi la uwekaji wa anwani za makazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wizara hii ya Habari na Sayansi ya Habari. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi. Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali, kujiandaa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Christina Mndeme, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ndugu viongozi wa serikali, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kushukuru kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na waheshimiwa manaibu mawaziri, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu na timu nzima ya wizara, tukishirikiana na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, CMT mpaka kwenye wenye viti wa vitongoji, tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kwa ubunifu, kwa kujituma, kuhakikisha tunatekeleza maelekezo yako pamoja na dira kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI tuweze kupeleka huduma bora kwa Watanzania.